Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa ya furaha kabisa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza almuharramat ala taakid, yani almawani' muaqqata, walioharamishwa kwa muda, kwa wakati maalum. Tutazungumza inshallah kila mmoja na ufafanuzi wake na dalili yake. Mtu wa mwanzo kabisa ni zaujat alghairi, zaujatu alghairi wa mu'tadatihi, yani mke wa mtu mwingine na yule ambaye yupo katika eda yake bado. Kwa hivyo ni haramu kwa mwanamme yoyote yule an yatazawaja zaujata ghaira, kumuoa mke wa watu, mke ambaye ana mume, tena yupo katika ziwajan sahihan, yupo katika ndoa iliyokuwa sahihi kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walmuhsanatu minan nisai illa ma malakat aymanukum, na wanawake vile vile walioharamishwa. Akaendelea kutaja wale wanawake walioharamishwa, na vile vile wameharamishwa wanawake wenye waume, isipokuwa waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Kwa hivyo hapa kilichokusudiwa almuhsanat ni dhawati alazwaj, wanawake wenye waume, na hiyo ndiyo kaul yenye makubaliano ya wenye ilmu wote, kwa sababu almuhsanat ni wanawake waliolewa, na hii ni ma'tufatun ala almuharramat, imeunganishwa na hukumu hii na walioharamishwa katika aya iliyopo kabla yake. Kwa hivyo ala kuli hal, hao ndio walioharamishwa, na hikma kubwa ni kwamba ni man'i insan, ni kumzuia binadamu ala i'tidai ala haqi alghair au min al-i'tidai, asije akafanya uadui juu ya haki ya mtu mwingine. Wa hifdhi al-ansab min al-ikhtilati wadhiya, na kuweza kuzilinda na kuzihifadhi nasab zisije zikapotea na kuchanganyika changanyika. Kwa hivyo katika hukumu hii wanawake ambao waliolewa, basi haifai kabisa hata kutanguliza posa wala ishara yote ile, ni haramu kabisa. Na yule ambaye bado yupo katika eda ni haramu kwa Muislamu ayatazawaja bimra'atin la tazalu fi iddati ghairi, kwenda akamuoa mwanamke ambaye bado yupo katika eda ya mtu mwingine. Kwa hivyo hii haifai kabisa, ni sawa ikawa ni talaka ya kurejeana au talaka ya mwisho tena kabisa, au hata ikawa amefiliwa kifo, yani mumewe amekufa bado ipo katika eda, basi haifai. Kwa hivyo hivyo ndivyo Uislamu unavyotufahamisha na kutuharamishia wanawake wa aina hii mpaka atakapoachwa talaka iliko sahihi kabisa na eda ikawa imeshamalizika. Hapo unaweza kumuoa huyo mke, atakuwa si mke tena sasa, atakuwa tena ni mwanamke ambaye kashaachwa na eda ishamalizika, unafaa kumuoa. Lakini maadamu mwanamke bado yupo katika milki ya mtu, basi haifai, ni haramu. Na vile vile madamu mwanamke yupo katika eda ya kurejewa, eda ya kufarikiana tena talaka tatu, na eda ya ya kufariki mumewe, basi bado azingatiwa huyu, haifai kwenda kumwoa mpaka eda itakapomalizika. Ikimalizika eda tena itakuwa basi. Wallahu a'lamu ahkam.